Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimewaita kama mbunge wa jimbo la Arusha Mjini na vile vile kama waziri kivuli wa mambo ya ndani, na nimewaita kwa sababu mbili, lakini moja itachukua nafasi kubwa zaidi, ni kuhusu tukio la kufungwa kwa maduka ya kifedha kwenye jiji hili, na mimi kama mbunge nimetake very serious consideration, na hiyo siku ambako imefanyika operation, mimi binafsi nilizunguka baada ya kutoka Moshi, nikawa naangalia na nilijaribu kuzitafuta mamlaka husika kama mbunge nijue nini kinaendelea. Kimsingi sikujua kilichokuwa kinaendelea kutoka kwenye mamlaka mpaka jana ambako gavana wa Benki Kuu ya Tanzania alipoongea na ninyi waandishi wa habari. Nimemsikiliza gavana jana vizuri sana, na niseme tu kwamba mimi kama mbunge wa jimbo la Arusha na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sina mashaka kabisa wala sina kipingamizi na BoT na Benki Kuu ya Tanzania kufanya operesheni zao kwa ajili ya kuzuia fedha chafu katika taifa letu, kwa sababu najua madhara ya pesa chafu. Najua madhara ya pesa chafu ni pamoja na kuwa na uchumi usiokuwa rasmi, na hatari ya kuwa na uchumi usiokuwa rasmi ni mkubwa sana, ni kubwa sana. Hatuwezi kuongelea athari za leo za kuwa na uchumi usiokuwa rasmi. Kwa hiyo kama mbunge sina tatizo na operation ya Benki Kuu ya Tanzania ya kuzuia pesa chafu katika taifa hili. Lakini operation zinafanyikaje? Hilo tatizo kwangu mimi ni tatizo la msingi sana. Niliongea bungeni hivi karibuni kwamba ni hatari sana kutumia askari jeshi katika operesheni za kiraia, ni hatari sana. Na nilisisitiza hivyo kwa sababu imekuwa kawaida. Mnaona Mererani leo inalindwa na wanajeshi. Mnaona leo korosho biashara inafanywa, wanaosimamia biashara ile ni wanajeshi. Na leo kwenye operation ya Benki Kuu dhidi ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni, vikosi vya ulinzi na usalama vilivyosimama katika operation ile, mliona kwamba walikuwepo na wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Athari zake ni nyingi kupita kiasi. Lakini jana katika mazungumzo ya gavana anasema kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha kwa ajili ya kusimamia mchakato ule. Arusha mjini shule zilizopo za sekondari ambazo zilikuwa zinafanya mtihani za serikali jumla ni shule 24 kati ya shule 25, lakini ukijumlisha na binafsi jumla zilipaswa kuwa shule 49. Maana yake ni dhahiri kwamba Arusha kama mkoa walikuwa wana polisi wa kutosha kabisa wa kuweza kufanya hiyo operation wakishirikiana na viongozi ama na wataalamu wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha sio kweli. Polisi walikuwepo wa kutosha, kwa sababu katika shule 49 unahitaji polisi 49. Ama ukiongeza na mgambo mmoja mmoja ukachukua na migambo wa halmashauri, maana yake kila shule ingeweza kuwa na polisi ama na watu wa ulinzi na usalama katika kila shule wawili, bila kuhitaji jeshi la wananchi kabisa katika jambo kama hili. Sasa kwamba polisi hawakuwa wa kutosha, hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi hata kidogo. Hiyo operation waliamua wafanye kijeshi, ambapo inaonekana kama ni mambo ya msingi kuonesha seriousness, lakini huwezi kuonesha seriousness kwa kutoa jeshi kwenye baraki kuja kufanya civilian matters, kuja kufanya operation ya civilian matters. Hii Hili ni jambo baya sana na ni jambo ambalo sio mimi kama mbunge, ni jambo ambalo wanaharakati wa haki za binadamu, ni jambo ambalo viongozi wakuu wa stafu wa nchi lazima walione. Ni mara zote tumekuwa tukiona jeshi likifanya operation maalumu sana katika mataifa yote makubwa duniani ama mataifa kawaida. Jeshi wanaingia kwenye very serious issues when it's necessary kuingia katika serious issues. Na jeshi haliwezi kuingia mahali popote bila ridhaa ya kiongozi mkubwa wa nchi. Madhara yake nini? Madhara yake nini? Ukiangalia kwenye social media, ukiangalia kila wapi, unaona madhara yake ni makubwa sana. Hofu. Nilisema bungeni, huwezi kuwa na taifa la wabunifu, huwezi kuwa na viongozi wabunifu kama nchi imejengwa katika misingi ya hofu. Taifa sasa lina hofu kubwa sana. Juzi tu Jumamosi ile, hofu iliyokuwa imetapakaa katika jiji la Arusha mjini ilikuwa ni hofu kubwa kupita kiasi. Lakini unasema kama hiyo operation ilikuwa ni mahususi na ilikuwa ina jambo muhimu kama hili. Ndugu zangu, fedha sasa hivi haifichwi kwenye sefu. Inawezekana wanaweza wakawa wamepata baadhi ya vitu ama wanaweza wakawa wamepata details ambazo zitawasaidia, lakini katika ulimwengu unavyokwenda, tena huu ulimwengu ambako blockchain technology imekuwa kubwa, governor anapaswa kuelewa kwamba namna ya kuficha pesa sasa hivi ama namna ya kusambaza fedha chafu duniani sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kwa mfano, mtu leo akitaka kusafirisha dola milioni 5 au dola milioni 2, hahitaji kuzibeba kwenye mabegi. Huyu mtu anaweza akaamua tu kununua, akanunua tu Bitcoin coins, akanunua bitcoins ama akanunua sarafu yoyote ya kidigitali. Na ambapo sasa unaona kwa mfano nchi kama Singapore, nchi kama Japani, nchi kama China wamehalalisha Bitcoin kutumika katika mataifa yao. Kwa leo mahali kama China unaweza ukatrade kwa kutumia Bitcoin ama ukatumia any kind of cryptocurrency katika mifumo leo ya kiinternet. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanasafirisha pesa ama wanaficha pesa, ile mambo ya mifumo ya kizamani ya kuweka fedha kwenye masefu haipo. Leo ukienda kwenye ulimwengu wa sayansi ya teknolojia ya kompyuta, leo kuna namna nyingi sana binadamu anaweza akafanya financial transaction bila kupita kwenye taasisi yote ya kifedha, na fedha mingi kabisa. Nimetoa mfano tu mtu wa sarafu kama Bitcoin, ambapo leo Malaysia wameiendorse, leo China wameiendorse, Singapore wameiendorse. Mimi naweza nikanunua Bitcoin zangu nikiwa Kenya, ama mtu akanunulia Bitcoin akiwa Kenya, ama akiwa mahali popote katika taifa, na nikanunua coins hata za dola milioni 1, na nikitaka kutumia, sihitaji kuja kwenye benki ya Tanzania kutoa hiyo pesa. Nikitaka kufanya purchasing, ninaweza moja kwa moja nikafanya biashara na China, nikafanya biashara na Malaysia, nikafanya biashara na Singapore kwa kutumia simu yangu ya kiganjani ama kompyuta. Kwa hiyo kufanya operation manual kwa kiwango kile, kuleta matisho kama yale wanajeshi, lilikuwa ni jambo ambalo mimi nilalaani sana kama mbunge wa jimbo la Arusha mjini, na ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania inapaswa kutafuta mbinu nyingine. Benki Kuu ya Tanzania kuna kitengo cha mambo ya kiuchunguzi wa fedha. Kitengo hicho kingeweza kukuja na teknolojia ama kingeweza kuja na mbinu nyingi tofauti ya kuweza kuwataki na kujua kile walichokuwa nakitafuta kuliko hii fear ambayo ameipoza. Sasa ukiangalia kilichotokea Mtwara, ukiangalia sasa kilichotokea Arusha mjini, unajiuliza hii ni nchi ya kijeshi na nani anaruhusu mambo haya? Sasa kama kuna mtu anaruhusu mambo haya, mimi naonya kwamba ni tatizo kubwa sana kushirikisha jeshi la wananchi katika operation za kawaida kabisa ambazo zingeweza kufanya na watu wengi. Siku hiyo trafiki barabarani walikuwa wamejaa, trafiki ni polisi. Kutoka hapa kwenda Moshi, trafiki wamejaa barabarani wa kutosha. Kutoka hapa sasa hivi ukienda Njiro, siku hiyo hiyo siku ambayo wanasema kwamba kulikuwa kuna polisi walikuwa watoshi, maana kulikuwa kuna trafiki wa kutosha barabarani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama unaweza ukawa, kama ni jambo la dharura, kuliko image ya jeshi la wananchi ionekane kwenye mambo ya kawaida, ni bora siku hiyo trafiki wangepunguzwa barabarani, trafiki wakafanya operation ya kipolisi, kwa sababu trafiki ni polisi, ana mafunzo ya kipolisi. Lakini ukichukua polisi, ukachukua traffic, ukachukua CID department, sio kweli kwamba kwenye jimbo la Arusha mjini kulikuwa hakuna polisi wa kutosha wa kuweza kufanya operation, hata kama walihitaji kutoa polisi kila mahali wachache wachache. Uchukue Monduli wachache, uchukue Dar es Salaam wachache, uchukue Kilimanjaro wachache, uchukue Mwanga wachache, uchukue Same wachache.
Ingeweza kusaidia kuwa na image nzuri, ingeonekana operation ya kawaida kabisa inafanywa. Na kwenye hizi bureau de change, kwa sababu nyingi zilikuwa ni licensed, ulikuwa uhitaji polisi zaidi ya mmoja, kwa sababu tayari ulikuwa na mamlaka ya benki kuu. Kwa mfano, polisi mmoja kwa utambulisho pamoja na watu wa mamlaka ya benki, sidhani kama ingetokea fujo watu kuanza kukimbizana na kunyang'anyana fedha. Lakini kitendo cha kuweka jeshi la wananchi barabarani kwa tukio la tatu tena, leo tunaona Mererani huko nyuma, kuna wakati Mererani pale mpaka leo tunavyoongea Mererani na na wanajeshi. Hii ni image mbaya. Hili sio taifa la kijeshi. Hili taifa rais amechaguliwa kidemokrasia. Tumeweka serikali madarakani ambayo imechaguliwa kwa kura, ambayo iko kidemokrasia. Kwa mara jeshi kulihusisha katika operations za kawaida kabisa kama hizi ni udhaifu. Na mimi ningekuwa ni governor. Mimi ningekuwa governor, ningeipokea aibu hii. Na kwa jinsi alivyojibu jana, alivyokataa kujibu maswali jana na alivyobwana, governor alitakiwa aondoke kabisa benki kuu na ionekane kazi imemshinda. Lakini kwa nini hizi operations zinafanyika? Ndugu zangu, mashaka ni mengi. Hali ya uchumi ni mbaya, biashara ni mbaya, wote tuko Arusha na wote tuko Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.